Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Online? Bwana, leo nipo mtaani bwana, nikija kuwakilishia kipindi chako kipendacho cha mtaa kwa mtaa. Leo tunatembea na swali moja. Kwa nini watu kwenye masherehe wanapenda sana kula mpunga? Bwana, hapa wewe toa komenti yako kwa nini watu wanapenda sana kwenye sherehe kula mpunga. Lakini kwa upande wangu acha mimi niingie mtaani. Cha kufanya nifate. Bwana, nimekutana na dogo hapa. Vipi lakini?
Safi.
Unaitwa nani?
Shukuru.
Shukuru.
Yes.
Unaishi wapi?
Naishi kijiji cha Udi.
Okay. Lakini usiishie kuendaga kwenye masherehe ndugu yangu.
Yes.
Sasa mimi nataka nikuulize swali ndogo tu hapa, nataka majibu kutoka kwako, sawa?
Yes.
Atashindwa tu, ikiwa haki yake atashindwa, ikiwa si haki yake atashindwa.
Hivi kwa nini watu kwenye masherehe waga wanapenda sana kula mpunga?
Ewe. Wanafatana na mwaliko.
Mwaliko.
Yes.
Yaani mtu kula mpunga kwenye sherehe inafuatana na mwaliko.
Yes. Wakimwalika njoo anakula mpunga wake.
Ndo anakula mpunga wake.
Yes.
My lord, I wonder.
Bwana, sio mbaya. Huyo ndo Shukuru bwana, anadai kwamba kwenye nani, kwenye hiyo nani, oh, brother, samani. Faza shikamoo. Kwema Faza. Bwana, dogo anadai kwamba kwenye sherehe wenyewe masuala ya mpunga mpaka upewe mwaliko. Ukipewa mwaliko ndo unakula mpunga wako vizuri. Basi sio mbaya. Wacha sisi tuendelee zetu kupiga kwanza mastori hapa na watu. Hapa naona kuna sister hapa anapita, lakini naona ameweka kama nini sister? Hautaki nini dadangu? Nikaswali kadogo tu bwana. Kadogo, kadogo, kadogo. Sawa? Nikaswali kadogo tu nisaidie kujibu ili wengine wapate faida. Sawa? Warembo wale kule. Kwa hiyo wewe sio mrembo. Sasa wewe mbona unahisi? Ngoja basi nimjaribu zangu sister hapa, anaweza akanipa majibu. Jambo. Salimia dadangu. Unajua sio story kwa swali moja tu. Bwana, kwanza unaitwa nani dadangu za saizi tena?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Gift.
Gift.
Yeah.
Yaani zawadi.
Yes.
Okay. Hebu mimi nilikuwa na swali nataka nikuulize.
Atashindwa tu, ikiwa haki yake atashindwa, ikiwa si haki yake atashindwa.
Hivi kwa nini lakini usishe kwenda kwenye sherehe?
Sherehe za aina gani?
Kuna masherehe mengi, yani yoyote ile ambayo ushaenda.
Ya Kikristo.
Sawa. Sasa kwenye sherehe ya Kikristo, kwa nini watu wengi sana waga wanapendaga sana kwenye masherehe kula mpunga?
Inategemeana.
Inategemeana.
Yeah.
Yaani inategemeana kivipi huko kwenye swala kula mpunga?
Inategemeana unaenda kwenye sherehe gani na hiyo sherehe yenyewe imekujaje, mmetoa kiasi cha hela au vipi?
Mama. Basi sio mbaya bwana, huyo ndio Gift. Bwana, mimi wacha niende zao nipige mastori na watu wengine hapa, sawa? Sio mbaya. Bwana, hapa nipo na mwanangu mwingine wa nguvu. Bwana vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Rashidi.
Rashidi.
Yeah.
Bwana, mimi na swali nataka nikuulize.
Ndio.
Na hisi unaweza kanipa majibu ambayo yana uhakika zaidi.
Atashindwa tu, ikiwa haki yake atashindwa, ikiwa si haki yake atashindwa.
Yeah.
Si ushawahi kwenda kwenye sherehe?
Hamna.
Haujawahi kwenda?
Ndio.
Sawa. Kwa nini haujawahi kwenda kwenye sherehe lakini?
Huwaga nabanwa sana vitu vyangu vya kazi.
Okay. Lakini katika kazi zako nahisi hili swali linaweza likalenga.
Ndio.
Kwa nini ukiwa kwenye kazi mara nyingi nyoga mnapendaga sana kula mpunga kuliko ni ugali?
Maana ugali tushaula sana.
Lakini mpunga
Huwaga tunaula kwa marahaba.
Marahaba.
Ndio.
Ni mpunga waga mnaula mara moja kwa mwaka.
Ndio.
Awe sio mbaya bwana. Mimi nakukubali. Sawa? Mimi nakukubali sana ndugu yangu. Bwana, ndio swali langu tu nataka nikuulize ndugu yangu.
Sio mbaya sana bro.
Haikatai. Basi siku nyingine ndugu yangu. Haina mbaya. Mimi hapa niko na wanafunzi hapa, hata nipige nao mastori kidogo. Samahani ndugu yangu bwana. Vipi lakini?
Fresh.
Pole na masomo. Uko poa?
I wish.
Unaitwa nani?
Laksha.
Nani?
Laksha.
Bwana, mimi na swali nataka nikuulize.
Atashindwa tu, ikiwa haki yake atashindwa, ikiwa si haki yake atashindwa.
Ushawahi kwenda kwenye masherehe?
Of course.
Sasa swali lenyewe ni kwamba kwa nini kwenye sherehe watu wengi huwa wanapenda sana kula mpunga?
Of course ni chakula ambacho kimekutaniwa.
Ni chakula ambacho kimekutaniwa,
watu wengi wamekutana wakipenda.
Sawa.
Na unajua mbembe ni mtu ambaye anakwenda kwa mkumbo.
Kwa mpunga ndo anathamini sana kuliko ugali.
Of course.
Vipi?
Hata chakula chochote kile, yani mpunga mbele.
Mpunga mbele.
Yeah.
Basi sio mbaya mwanangu, mimi jelo langu ile hapa nini, au sio?
Pamoja sana.
Nakukubali.
Okay.
Haikatai. Eh bwana, niko na mwanangu pale, mwanangu wa nguvu. Nataka pigane wa story hapa, nimekutana naye ametoka zake jobu. Eh bwana, mimi acha kwanza nimsalimie. Vipi lakini?
Shwari shwari.
Pole na kazi.
Eh bana, tuisha poa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
James Ayubu.
James Ayubu. Mimi nataka nikuulize swali ndogo ndugu yangu.
Ndio. Ndio.
Atashindwa tu, ikiwa haki yake atashindwa, ikiwa si haki yake atashindwa.
Ushawahi kwenye sherehe
Sherehe gani?
zozote zile?
Nishashiriki.
Sasa kwa nini kwenye sherehe watu wengi wanapendaga sana kula mpunga?
Ah, mimi mwenyewe nashangaa kwa hilo.
Mpunga.
Yaani mpunga, watu wengi wanapendaga kula mpunga. Yaani wewe kwenye misiba, yaani kwa sherehe zote watu wanapendaga kula mpunga
Wewe usishie kula mpunga lakini.
sana.
Ah, basi haikatai mwanangu. Umesema unaitwa nani tena?
James Ayubu.
Haikatai Mr. James. Uendelee na kazi mwanangu, sawa? Nakukubali sana. Haikatai mwamba. Poa bwana. Eh bwana, niko na mwana hapa. Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Mbuto.
Sasa hizi tena.
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Na umesema unaitwa Mbuto.
Na
Eh bwana, mimi na swali nataka nikuulize.
Atashindwa tu, ikiwa haki yake atashindwa, ikiwa si haki yake atashindwa.
Ushawahi kuishi au ushawahi kwenda kwenye masherehe?
Amna bado.
Hujawahi kwenda kwenye sherehe.
Ndio.
Lakini nasi nikikuuliza swali langu hapa, unaweza ukanijibu inavyotakiwa. Au sio?
Sawa, amna noma.
Hivi kwa nini watu wakiwa kwenye shughuli zao au muda wa maakuli, kwa nini asilimia kubwa ya watu waga wanapenda sana kula mpunga?
Kwa sababu kila mtu na hali yake.
Kila mtu na hali yake.
Ndio.
Lakini wewe unapenda kula mpunga.
Maana mimi ni Muislamu na unajua mpunga ndo wa kwetu saa muda mwingine.
Ngapi huko? Soma hiyo.
Yaani Muislamu na mpunga damdamu.
Damu damu kabisa.
Ah, basi sio mbaya mwanangu, mimi nakukubali sana. Bwana, swali langu lilikuwa ni hilo tu ndugu yangu, sawa?
Na poa, nimeshukuru kwa hilo.
Haikatai.
Okay.
Basi siku nyingine ndugu yangu.
Poa poa.
Haina mbaya. Asante bwana. Eh bwana, mimi nipo na kiongozi hapa, ni mwanafunzi, yani niseme ni rais wa kesho. Eh bwana, unaitwa nani?
Erike.
Uko poa?
Mm.
Fresh kabisa.
Mm.
Ndio naenda shule, unatoka shule?
Naenda.
Utumbo ndani uko vizuri?
Eh.
Uko poa lakini?
Ndio.
Eh bwana, mimi na swali nataka nikuulize.
Atashindwa tu, ikiwa haki yake atashindwa, ikiwa si haki yake atashindwa.
Si ushaendaga kwenye masherehe sherehe ndugu yangu?
Ndio.
Hivi kwa nini watu sana waga wanapenda kula sana mpunga kwenye masherehe?
Ndo kawaida yao.
Ndio kawaida.
Eh.
Lakini wewe ushawahi kula mpunga?
Nishawahi.
Ni mtamu eh?
Ndio.
Mpunga.
Ndio.
Injinia, soma wewe injinia ule. Eh? Kwenye karatasi imeandikwa ngapi hapo Dr. Kamba?
Kama sio mbaya ndugu yangu. Umesema unaitwa nani tena?
Eriki.
Erike. Eh bwana, huyu ndo Erike, na yeye katika orodha watu wanapenda kula sana mipunga, na yeye yupo ndugu yangu. Basi sio mbaya, nikutakie shule njema au masomo mema ndugu yangu. Nenda zako shule mwanangu, ukawakilishe ili uje kuwa rais wa kesho. Haikatai. Mwanzo mwisho, ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Online. Eh bwana, kwa leo niseme tuishie hapa, lakini nataka kuona nitazama uangalie changamoto iliyopo hapa. Watu wanadai kwamba kwenye masherehe, kwenye shughuli wanakula sana mipunga. Je, ni kweli wanakula mpunga aidha wanakula wali? Basi wewe kama unanitazama hapo, nahitaji komenti yako hapo chini ili utupe maoni yako na wewe, hii inakaaje swala la mpunga na wali, kwa sababu mpunga ni ule ambao hujakobolewa, wali tayari umepikwa. Eh bwana, cha kufanya wewe subscribe chaneli yetu ya EMTV Online, na mimi ni 0925. Asante.